Tuchukue fursa hii ya kipekee ili tupate kuomba tukiwa tumesimama. Baba wetu na Mungu wetu uliye juu mbinguni, tunakushukuru sana sana kwa nafasi ambayo umetupatia. Tunatambua ya kwamba tunaishi dunia ambayo ni ngumu, lakini umekuwa ukitujalia siku baada ya nyingine hadi kiwango hiki. Jina lako liinuliwe milele. Tumeimba ya kwamba hatuna chochote cha kutumainia ila damu yako ambayo ilimwagika pale msalabani. Baba, tumekuja mbele zako tukiwa wenye dhambi, tunaomba utusamehe ili tufae machoni pako. Tunakushukuru kwa wote ambao wamefika hapa, watoto wadogo, vijana na watu wazima. Kila mmoja amefika hapa akiwa na matarajio makubwa, lakini pia kila mmoja amefika hapa akiwa na matatizo, shida mbalimbali. Tunaomba ya kwamba Baba ukutane na hayo mahitaji yote. Wengine wetu ni wagonjwa, tusikii vyema. Baba, tunaomba upate kuwa pamoja nasi tunapopitia hayo. Tunakushukuru kwa ndugu yetu Elder James Mwironga ambaye amekuwa nyumbani muda mrefu, na tumefurahi sana ya kwamba umbali huu umemleta na hadi siku ya leo amefika hapa ili apate kukuabudu katika nyumba yako. Baba, tunakushukuru kwa kutulinda kota nzima, na sasa leo hii tunaposherehekea, tunaomba Roho wako Mtakatifu awe katikati yetu. Leo ni Sabato ya Family Life. Elda wetu atatuletea mkate ambalo ni neno litokalo kwako. Tunaomba ya kwamba ili neno lipate kutusaidia kukua na kutuandaa kukulaki ujapo mara ya pili. Mipango yote ya kanisa tunaikabidhi mkononi mwako, na pia tunaombea nchi yetu ya Kenya baada ya kufanya uchaguzi.
Mambo yakaisha vizuri, tunazidi kushukuru. Na pia tunaombea kanisa yetu, uongozi wa viwango mbalimbali, tunazidi kushukuru kwa yote. Sasa tunapoendelea na ibada, endelea kuwa pamoja nasi. Dada yetu ambaye aliombewa, tunamkumbuka pate kumpona kupitia kwa jina la Yesu. Baba, sasa tunapoendelea na ibada, hebu kuwa pamoja nasi. Yule mwovu asikaribie, mfukuze kabisa. Andaa mioyo yetu kupokea neno lako, maana tumeomba haya kupitia kwa jina la Yesu Kristo ambaye ni Bwana mwombezi wetu. Amen.
Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Acha nirudie. Nikisema tumsifu Yesu Kristo mnasema daima na milele. Umesikia? Tumsifu Yesu Kristo
Daima na milele.
daima na milele.
Tumsifu Yesu Kristo.
Sasa tusimame tuombe. Tuombe. Our kind and everlasting Master in heaven, we come to you this morning. We thank you for the gift of life and everything that you have given us. See now, as we are going to give out your tithes and offerings, may you help us give out in a pure and blessed heart. I pray this short prayer in Jesus' name I pray.
Deacons na deaconesses, wale ambao wako duty wasimame wakusanye zaka na sadaka.
Yote kwa Morwere, peana huko. Karue. Umepeana yako? Hapa gendo mwili.
Happy Sabbath, happy day. Watoto mnapenda story? Leo niko na story. Sasa kuna mvulana mmoja mwenye alikuwa anaitwa Joseph. Sasa Joseph babaka alikuwa anaitwa Jacob. Jacob alikuwa anapenda Joseph kuliko wale mabrothers wengine. Sasa alikuwa anapenda Joseph hadi akamnunulia koti. Sasa wale mabrothers wengine hadi wakasikia wivu. Sasa vile walisikia wivu, siku moja baba ya Joseph akamwambia, acha nikupee chakula uwachukulie wale mabrothers wako malishoni. Sasa vile alienda, vile walimuona wakaanza kusema ule mwenye ndoto ndo ule. Sasa vile wale mabrothers wake wakaanza kusema, mmoja akasema acha tumuue, mwingine anasema acha tumkatekate. Sasa mmoja akasema acha tumrushe kwa shimo. Sasa vile Joseph alifika, na zile anaenda kuwasalimia mabrothers wake walikuwa wamenuna. Sasa vile alifika huko, wakamshika wakamrusha kwa shimo. Sasa vile walimrusha kwa shimo, wakamtoa ile jacket. Mmoja akaenda kuona zile kondoo zao zenye zilikuwa huko mbali. Sasa vile walimtoa ile jacket, wakachinja kondoo moja, wakaimwagilia damu. Sasa kuna watu wenye walikuwa wanapita. Sasa mmoja akasema acha tumuuze. Sasa wakauza Joseph. Sasa huko Egypt Joseph akakaa mkubwa, akakuwa na kazi kubwa, alafu akapewa mamlaka kubwa. Sasa hiyo story inatufunza nini? Inatufunza tusikuwe na wivu. That is the end of my story.
Amen.
Tunawaambia tena, Asante.
Amen.
Sasa wacha Elder asimame atuletee neno.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy Sabbath.
Happy day.
Kuna watu ambao hawana uhai. Kama uko na uhai, tafadhali salimiana hewani. Nashukuru Mungu kwa siku hii ya kipekee ya kifamilia. Yule ambaye ametukaribisha katika siku ya leo anaitwa Jose Mugiri na Linet Mugiri. Linet Mugiri ako wapi? Simama. Hawa ndio viongozi katika family, tusalimie.
All the time. God is good and that is nice.
Na pia kuna kiongozi mwingine ambaye ni mpendo wangu anaitwa Gladys Osebe Nyabeno. Kama ingekuwa na uwezo leo, wale ambao wamekuja wawili wawili wangekaa pamoja, lakini kwa sababu hatukujiandaa mapema, ikiwa ni siku ya familia, inatakikana tuwe tunakaa pamoja. Na kwa sababu ya muda umeenda sana, kama kwaya wangekuwa na miguu, wangekuwa wamejipanga kwa wimbo moja, wimbo unaitwa Upendo. Katika hii album tunaenda kufanya sote. Kama wangekuwa na miguu wangekuwa wamesimama, kama hawana wakae chini. Kwa hivyo nawakaribisha nyinyi nyote katika program ya familia katika siku ya leo. Mjihisi muko katika nyumbani mwa Mungu, na jinsi mtoto wetu ametuambia story ni juu ya mahubiri yetu, juu ya familia. Kwa hivyo tutaendelea mahali mtoto wetu mpendwa ameachia. Kwa hiyo kama hamjakuwa tayari, mnaweza kaa chini.